Mimi nimeamka, lakini mimi najiuliza, what is the purpose or the role of this Kamotho family kwa hii morning ya Kanyari ya Kimon Betty Bayo? Ah, Smoro analia, wako everywhere. Jesus Christ. Ay, hapana. The Kamotho family, you are my jiranis, lakini something is not happening. Ah, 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 ah. Please, nyinyi majirani zangu, something is not happening somewhere.
Nyinyi wasichana wang'ang'anizi kwa Kanyari, ni kama Kanyari anawaoa by force. Hebu jueni kudifferentiate event. Hapa si kwa kanisa na si event ya Kanyari. Hapa ni mtu amepoteza mama, Kanyari amepoteza mama ya watoto wake, na it does not have anything to do with you. Kama Nyawira wa Kamotho, uko na tabia mbaya sana. Nimeona umeamushwa two different occasion, unaenda kukaa beside Kanyari as if wewe ni family member. Kanyari amekaa kwa mahali ya kuview mwili mbele pale, na wewe unaenda unakaa chini unaamushwa. In a different event unaenda unakaa tena kando na Kanyari unaamushwa. Hii si ile mchezo mnafanyanga huko kwa kanisa na upuzi. Hii si upuzi, na ndio maana hata Betty alisema sitaki hata yeye huyo Kanyari.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo guys. We, nakwambia kwa hii matanga ya Betty Bayo iko na drama, ni kama drama, ni kama video. Yaani drama zinatokea baada ya drama baada ya drama. We, mtu wa kwanza watu wamekasirika na yeye ni Nyawira wa Kamotho. Ati Nyawira wa Kamotho walikuja wakiwa familia mzima kusaidia Kanyari kumono. Walikuwa wanafuata Kanyari east or west, kila mahali. Watu wamekasirika sana pale online. Watu wamekasirika. Watu by the way wamekasirika pale online. Wamekasirika sana pale online guys. Mwingine amekasirisha watu. Kuna Kawira. Kawira na yeye amekasirisha watu. Anasema ati hata mara ya mwisho ati alikuwa ameenda kuvisit Betty Bayo pale hospitali kabla hajakufa. Sasa watu wamekasirika na hiyo, nao watu wa TikTok wanakasirika, wamesema wamefukuza hao watu wa TikTok. Watu wamesema hawataki hiyo ujinga. Wamekasirika sana sana sana. Ati watu badala wamuache Betty Bayo ameniwa na respect na adabu, wanakuja kusambaratisha hiyo mazishi, maombolezi, wakitafuta sympathy na views. Hey, watu wamekasirika. Wewe wewe. Nakwambia online imekasirika. Kwanza kama kuna mtu ameadresiwa ni Nyawira wa Kamotho. We, huyo ameona moto. Nyawira wa Kamotho ameambiwa ile drama watu wanafanyana na Kanyari waache. Waache watoto wa Betty Bayo na bwana ya Betty Bayo huyu mwenye anaitwa Tash wampe respect ale, yani amon in peace. Sizo drama zenye wanafanyaga TikTok. Unajua kitu moja kitu inatuma Nyawira wa Kamotho afanye hizo drama, anakuwaga very close to huyu Bishop Kanyari ama Prophet Kanyari, wanakuwaga very close na wanapenda michezo sana. Sasa watu wamewaambia hiyo mchezo mnakuwaga nayo msilete kwa matanga ya Betty Bayo. Wamepewa warning, hiyo mchezo wanakuwaga nayo huko TikTok. Matanga ni serious, atuwaache Tash, Sky Victor na Dani wa Morning in Peace. Unaona? No, hiyo drama enye wanalete hapo online, watu wameikataa. Wamesema wasijaribu kuwaona hata kidogo. Wakifanya hiyo drama tena, ati ni Nyaunyo watapigwa. Watu wamekasirika by the way. Sijui kama mumeona. We, hebu ingia TikTok ujione vile Nyawira wa Kamotho wanapigwa viboko. Watu wanasema hiyo si tabia mzuri. Wewe sijui kama unaona hiyo ni tabia mzuri ama ni mbaya. Kulingana na maoni yako, wewe unafikiria akina Nyawira wanafanya vizuri ama wanafanya mbaya? Wanafanya vizuri ama mbaya? Kwa sababu Nyawira vile iliannounce kwa Betty Bayo amekufa, waliendaga kwao wote, mama yake, yeye, Brother zake. Sasa kuna TikTokers wamekuja wakasema hii behavior ni mbaya, mpaka Prince Mwiti. Mwiti amesema hapana, this is too much. Yaani wengine wamekuja show off, wamesema hii tabia ikomeshwe kabisa. Wale watu wanakuja kutafuta sympathy na views kwa mazishi ya Betty Bayo wawache kabisa. Hata Ngaruiya Junior naona hata amepigwa wo. Ngaruiya Junior naye amekimbizwa mbio kama baiskeli ya wizi, amekimbizwa na Githaiga. We Githaiga wa Chai amekimbiza Ngaruiya Junior kama baiskeli ya wizi, anamwambia wache moshene mingi Ngaruiya Junior. Wewe unaongea mpaka ati stori za familia, baada ya familia iongelee kuhusu hizo story, wewe ndo unakuja kuongelea. Yaani nakwambia pale kwa Betty Bayo nyumbani mambo yamechemuka, mambo yamechemuka. Wale bibi wa Kanyari wa TikTok wanatoa drama, wametoa drama nyingi sana. Mtu wa kwanza ni Nyawira wa Kamotho, wa pili Kawira. Wameambiwa hizo drama wasionekane nazo tena, na wakionekana watanyoroshwa nyaunyu nyau nyau. We! Mimi sasa niliwaambia mimi nawapatia update vile inakuja. Hiyo ndio update imekuja saa hizi moto. Nyawira wa Kamotho wakiona Kawira, Ngaruiya Junior wameambiwa wakatekate mdomo kwa hiyo event. Ati hao ndio wanaonekana sana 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 sana. Wameambiwa wakatekate mdomo, la sivyo wanapigwa nyaunyo nyaunyau. Mambo imechemuka, mambo imechemuka guys. Na mimi niliwaambia nitazidi kuambia, na bado maombolezi ya Betty Bayo inaendelea pale Blue Spring. Leo jioni kuanzia 6 mpaka saa 4 usiku. Kama unataka kwenda kutuma msumari yako, watu wanapatana Blue Spring. Na mazishi tunawakumbusha ni hii Thursday inakuja next week pale Kiambu. Pale Kiambu. Sasa wale watu wenye wako na mdomo mingi na kiherehere wamepewa last warning. Wameambiwa waache familia imon in peace. Na hizo drama mingi wawache. Hiyo ndio wakuko.